Hot Power. Hot Power.
Moja ya mapendekezo ya baadhi ya watu nimewasikia Chapa anaweza akawa msemaji wa shirikisho.
Ah, haiwezekani.
Unalikataa shirikisho. Mimi nilitegemea kusikia hiyo kauli na watu wameanza kuona sasa, wameanza kuona kama sasa hivi Chapa ameanza kuitupa sasa sanaa ya muziki wa Zenji Flavor. Na kwa nini nasema hivyo?
Hamna,
Kwa sababu shirikisho limekuja hujaongea chochote mzee.
niko nayo na
Kwa nini sasa hujaongea lolote? Hujatoa hata pongezi kusema hebu ni posti basi kitu kilichofanyika sio kidogo. Watu wamefanya press, wamefanya siku ya msanii. Haujaona au imekuchosha? Vijana wako tumekuchosha.
nimeona na nafurahia maendeleo ya mziki wa Zanzibar, na nimefurahi pia kuona shirikisho. Natumai pia ndani ya shirikisho watu wataandaa tunzo, tutaona wasanii wa Zanzibar pia wakichukua tunzo.
Kwa nini Coconut hatujamuona Chapa? Kwa sababu tunaiona, tukimwona Chapa tunaona amebeba mabegani Coconut.
Tulikuwa na dharura sasa hivi kwa
Kusema kukosekana pale, kumetolewa mpaka vyeti pale. Vyeti vimetolewa vya heshima, kitu ambacho watu wengine wamechukulia kama da inakuwaje? Kwa sasa tayari kuna moyo, lakini kwa nini brother hasogei?
heshima vilitoka kumbe na hatukupewa.
Unaona balaa hilo? Kwani shirikisho la kusahau wewe?
Sikupewa. Na waliopewa
Sisi Minitalk tumepewa na wengine wamepewa.
sisi labda na vigezo vyao wanahisi Coconut haikustahili kupewa cheti. Tunaheshimu hiyo pia, tunaheshimu.
Unahisi inajenga hiyo sasa, au kutokana na wewe hukushiriki katika jambo lao kwa sababu una mchango kwenye game, umetoka nao mbali game hii.
Unajua hii ni keki yetu, tutaitafuna pale ambapo tunaweza. Kwa hiyo sasa hivi kama mmepewa cheti cha heshima, mwakani tutapewa na sisi wengine.
Una nini cha kuambia sasa? Nimekwambia hapo watu wanaangalia kukuona kama ni msemaji wa shirikisho.
Mimi nimefurahi kuona kitu ambacho kimefanyika kuhusu shirikisho, lakini pia sasa ni wakati wetu kusimama kwa pamoja, tuwe na umoja na tufanye mambo mazuri kuhusu gemu yetu ya mziki wa Zanzibar. Nafikiri ni muda sahihi, na wale ambao viongozi watachaguliwa ni wakati wao sasa hivi kuingia kwenye miguu miwili kwa ajili ya kupambana. Wasiingize siasa na mziki, waviweke vitu viwili tofauti.
Tunakupendekeza Chapa. Pendekezo zianze kupiga kura sasa, tupige kura. Utayari upo?
Nitashukuru, niko tayari.
Kwa sababu watu walisema AT sasa apewe nafasi. Wewe unakubali hilo kwenye AT? Idi Sabit.
Kama umemwona anastahili,
Kwako sasa, tunakuja kwako.
wajua mimi
Idi Sabit awe msemaji wa shirikisho na baraza kabisa, pengine kama anaweza kulisemea alisemea
anastahili Idi, anastahili.
kwa vigezo unavyoviona wewe.
Anastahili, ni msemaji mzuri. Mimi ni rafiki yangu, anastahili. Anastahili.
Okay, sawa, tuzungumzie game kwanza, unaionaje? Kwa sababu tayari pashakuja hiyo, inaonekana sasa shirikisho limepewa nafasi kwenye baraza, kunaonekana kuna mapinduzi. Unaionaje game?
Game naiona iko vizuri sana. Nimefurahi kumuona Smile the Genius yuko South Africa kwa ajili ya harakati zake za mziki, lakini pia nimefurahi kumuona Chabi 6 tayari amezindua EP yake, tulienda pale. Nimefurahi watu wanafanya vitu tofauti tofauti. Game imekuwa nzuri na inazidi kuchangamka. Nafikiri shirikisho itapush na itatia nguvu kubwa sana. Na media pia za Zanzibar naona zinabadilika, hasa nyinyi mko active sana kwenye mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo naona kitu kizuri leo. Nimeona EP kama sio albamu ya Ison Mistari Zenji Boy ameanza kuposti. Nimeona wasanii sasa hivi wanaingia katika sauti za busara, wanapush, wanafanya show kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kikubwa na game imechangamka sasa.
Sauti kubwa, una uoni mkubwa wa game kwa sababu umetoka nayo mbali. Tunaliambia vipi baraza? Wenzetu wamechukua tuzo tayari, tuzo zimekuja msimu wa pili huu hapa, au sio? Zimesimama na tumeona baadhi ya nominee kutoka hapa wameenda kule. Tunataka kuwa na kitu chetu kwa sababu Mheshimiwa Taufik alisema pale, alipanda, naona kama tunadodeshiwa. Una point gani ya kuiambia baraza na waheshimiwa ambao wapo katika sekta ambao wamepewa hii amana na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi?
Waheshimiwa ambao wako na sekta nafikiri wawahusishe sana watu ambao wako katika mziki kama nyinyi ambao mnajua changamoto za mziki, mnajua changamoto za entertainment ambazo zinakwenda. Nafikiri wangewahusisha katika vikao vyao, wangepata mawazo yenu. Wajua wao wako ofisini huku nje, sisi ndo tunajua mziki uko vipi, tabu za mziki wa Zanzibar ziko vipi, wasanii wanahitaji nini. Kwa hiyo nafikiri wangechukua mawazo yetu sisi na kuyaingiza katika miswada yao mbalimbali, nafikiri tungesogea mbali sana. Kwa hiyo waheshimiwa wajaribu kuwashirikisha watu, na shirikisho pia zisimamie haki za wasanii vizuri, zisimamie haki zetu vizuri, na zichukue pia mawazo yetu ziyepeleke kule juu. Na naomba sana wachaguliwe watu sahihi katika shirikisho. Kila mtu ni sahihi, lakini katika nafasi sahihi Achaguliwe mtu ambaye tunahisi anaweza akasogeza ile gurudumu mbele.
Hot Power. Hot Power.